Moja ya habari iliyozua gumzo wikendi hii ni pamoja na mkali wa muziki wa Afrobeat kutokea nchini Nigeria, Harrysong, anayejulikana kwa ngoma hii hapa,
After the reggae, play the blues, a blues, a blues. Make you do as I do, I do, I do.
akiwaacha watu wengi midomo wazi kwa kuweka rekodi mpya ya kuoa wanawake 30 ndani ya siku moja. Kitendo cha Harrysong kufanya jambo hili linaipita rekodi ya gwiji anayejulikana kama The Godfather wa muziki wa aina ya Afrobeats, Fela Anikulapo Kuti, aliyekuwa na historia ya kuoa wanawake 27 ndani ya siku moja mwaka 1978, na alifanya hivyo baada ya wafanyakazi wengi kwenye bendi yake kukosa makazi na ulinzi baada ya uvamizi wa jeshi kijijini kwao. Na kama njia ya kuwasitiri, Fela Kuti aliomba majina ya wafanyakazi wote wa kike ambao wangependa kufunga naye ndoa. Cha kushangaza, washiriki wote wa bendi hiyo walikuwa takriban wanawake 27, waliandika majina yao, na baada ya ridhaa yao, Fela Kuti aliwaoa wanawake hao katika hoteli ya Parizona huko Anthony, Lagos, ambapo ndoa hizo zilifungwa kwa kuzingatia taratibu za mila na desturi zao. Kama tukio la Fela Kuti, miaka 45 baadaye Harrysong alionekana kufuata mwenendo wake. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya nchini Nigeria, limekuwa jambo lililowavutia watu wengi, na hii ni baada ya video iliyosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanamuziki huyo akionekana katikati ya umati wa wanawake, wote wakiwa wamevalia mavazi ya kitamaduni ikiashiria kuwa wao ni mabibi harusi wapya. Video hiyo pamoja na uamuzi wa Harrysong imezua mjadala mkubwa kuhusu ni nini hasa kimemsukuma mpaka amefanya uamuzi wa kuoa wanawake wengi hivyo, ikiwa ni jambo lisilo la kawaida hususan kwa nyakati za kisiasa, huku mashabiki wengi wakihoji, je, wake zake watakuwa na athari kubwa kiasi gani katika maisha yake ya muziki pamoja na maisha yake binafsi? Wengi walimsifu na kumwona mwenye ujasiri mkubwa, wakitamani kujua jinsi gani ataweza kusimamia mpango huo wa kipekee wa ndoa. Na alipoulizwa video hiyo na wazo la wanawake 30 linahusu nini, Harrysong alisema mashabiki zake wanapaswa kutazama video hiyo ambayo itatolewa siku kadhaa zijazo, wengine wakihoji pengine ikiwa ni video mpya ya muziki. Drop your comments down below. Je, unafikiriaje jambo hili? Kuwa na mke mmoja au kuwa na wake wengi ndio pendeleo lako? Mimi ni Gina TZA.